Karibu sana kupokea exclusive nyingine, na hii tuko na mtumishi wa Mungu Emmanuel Mbasha. Tumekutana naye by the way, na maswali mengi sana au comment nyingi sana zilidondoka kwenye Instagram yake baada ya kuweza kuposti posti inayomhusisha natamani kumuona sana mwanae, lakini kama mke wake ampi nafasi hivi. Mengi atazungumza. Amepata nafasi ya kwenda kumuona mke wake, alisikia kilio chake, amemkwaje? Brother, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa. Mambo vipi?
Kama kao. Ulikuwa umesafiri eh?
Nilikuwa nimesafiri kidogo, nilikuwa niko nje ya nchi kidogo kidogo, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Nchi gani?
Rwanda.
Rwanda. Ulienda kufanya ishi gani?
Anienda tu mambo ya gospel.
Gospel.
Yes.
Unajua ni mtu wa gospel ambaye uko smart sana. Ni mziki wa gospel unakulipa au kuna mambo mengine, biashara zako nyingine? Unalipa.
Unalipa. Kumtumikia Mungu kuna faida, hakuna hasara. Huwezi kumtumikia Mungu afu kupata hasara. Ukimtumikia Mungu kuna faida katika kumtumikia Mungu. Watu wanapoacha maovu, wanapoacha mambo mabaya, wanamrudia Mungu kupitia nyimbo ambazo naziimba, ina maana tayari ni faida. Lakini tukija upande wa pili, katika faida nyingi naipata katika biashara zangu, katika kazi zangu za mikono za kila siku za kuhakikisha napata riziki. Huko ndo napata pesa za kutosha, naweza nikafanya na chochote ninachokitaka kukifanya.
Mbasha anafanya biashara gani ambazo tofauti na mziki?
Nafanya biashara kama mbili tatu ambazo zinaniingizia pesa. Ikifika wakati nitataja, lakini ni kazi zangu za kila siku ambazo nazifanya.
Yeah, okay, ambazo kwa sasa hivi mashabiki kwanza watulie, ndio.
Nitasema wakati mwingine tena tukikutana.
Anyways, ile juzi uliposti kuhusiana na mtoto wako, mtu ambaye hujapata nafasi toka mahakama iseme mama kae na mtoto ila utaenda kumuona, hujapata nafasi. Baada ya kuandika pale Flora alisikia, alitamani uende kumuona, alikujibu au ilikuwaje?
Sifahamu kama alisikia au hajasikia, maana sijafuatilia nione itakuwaje, au nilikuwa nategemea simu yake sijapata. Lakini mimi niliandika kama hisia zangu, maana nakumbuka wakati tunashughulikia divorce mahakamani pale, mahakama ilitoa maamuzi kwa kuwa mimi nilikuwa namtaka mtoto niishi naye kwa kuwa ameshavuka miaka 7 na kisheria natakiwa mtoto akiwa na miaka 7 akae na baba. Sasa katika makubaliano ya pale mimi na yeye, kisheria natakiwa mimi nikae naye, lakini makubaliano yakawepo, akaomba yeye anaomba akae na mtoto, na nikaona kwamba si mbaya nikamwachia kwa sababu alizokuwa amezisema kwamba mimi bado niko peke yangu, naishi peke yangu, bado sijawa na mtu wa kuishi naye au sina watu ambao naishi naye, of course naishi kibachela tuseme hivyo. Kwa hiyo ule ni mtoto wa kike, ni mdogo, anahitaji huduma za hapa na pale, nasafiri kila leo, umeona? Kwa hiyo alivyonipa zile sababu kwamba naomba nikae naye mimi, nikaona anyway sio mbaya. Kwa hiyo tukakubaliana na mwanasheria wangu Alex Ngasa, bwana kuna 1 2 3 unasemaje? Tukashauriana pale pale mahakamani, ikabidi sisi tukubali kwamba kama ni hivyo sio mbaya, acha tukubali, na kwa kuwa mahakama itakubali sisi tuwe tunamuona mtoto kila tunapomhitaji, sio mbaya. Kwa hiyo tukarudi ndani ya mahakama tukakubali kwamba tumekubali vile ombi lake alivyokuwa anataka. Kwa hiyo mtoto akakae na mama amlee, ila mimi nitakuwa namuona kila ninapokuwa ninahitaji kumuona, au mtoto anapokuwa na nafasi namuona. Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa makubaliano yetu mbele ya mahakama, na mahakama ikaamua ikatoa hukumu vizuri. Lakini sasa mwenzangu naona tofauti, kila niki fight kuonana na mtoto weekend hapa na pale, nimfanyie mahitaji nini kwa hivi na hivi. Kama baba, unajua ukikaa karibu na mtoto, mtoto ndo anazidi kukupenda na kuwa karibu na wewe zaidi. Sasa kama baba umuoni mtoto mwaka mpaka miaka 2 mpaka miaka 3, ina maana mtoto atapunguza upendo na baba.
Okay.
Yes, kwa hivyo, kwa hiyo
Unahisi kwa nini anakunyima? Ni kwa sababu ya mume wake wa sasa hivi au kuna issue nyingine hapo katikati anakuelezaga?
siwezi nikamuongelea yeye, ila yeye ana sababu zake mwenyewe ambazo zinasababisha ninyime mtoto. Maana mimi sioni tatizo kama tumepishana na tumeachana tu vizuri, tukiroho safi, kila mtu katawanyika na ana familia yake sasa hivi na mume wake, na mimi niko kama ambavyo nipo, sioni sababu ya kunyima mtoto haki yake. Maana mimi ni baba yake na anatambua. Na ukizingatia mtoto ameondoka kwangu mimi ni mkubwa. Umeona, mkubwa, anajua tangu mchanga na mlea mpaka amefikia umri wa miaka zaidi ya 10 na ngapi. Umeona, kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema tu kwamba bwana huyu ni baba yako, nenda kamsalimie.
Una mpango wa kwenda kukata rufaa sasa kumhitaji kumuona mwanao?
Nadhani nitasikilizia kwanza nione yeye ubinadamu wake umekaaje. Maana mpaka nimeamua kupost, nimepost tu kwa uzuri na nimeandika maneno mazuri tu. Kwa hiyo ina maana yeye atafikiria, atawaza, akiona ni vema akanipa mtoto na mimi nikamsalimia, basi nitashukuru, nitasema asante. Lakini kama akiamua kuendelea kukaza, nadhani atakuwa anafanya sio vizuri. Pamoja kama nina uwezo wa kwenda mahakamani, lakini mimi naona sio jambo jema sana kukimbilia mahakamani. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa kuwa nimemwambia na ameona, najua ni mtu ana akili, ataona ni namna gani anaweza akafanya ili aweze kunifurahisha na mimi basi.